Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale ambao hawajapata neema ya kuwa Waislamu, nitasema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Jour oyo ya lelo tosengi Nzambe asunga biso. Nzambe ye nde mutu apesi bomoi oyo tozotambola nango po tokoma na jour oyo ya lelo. Jour oyo ya lelo ezali jour vendredi, jour oyo Nzambe atielaki biso mpona kosambela ye. Thème oyo ya lelo nalingi naloba yango na minoko mibale to misato. Thème oyo ya lelo po eza thème etali baoyo baobenga bonganga Nzambe. Nitazungumzia na kumshukuru Mungu ambaye katufikisha katika siku hii ya leo, siku ambayo ni siku ya Ijumaa ambayo kaitukuza peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau kwamba isingelikuwa yeye kwa utukufu wake tusingelifika katika siku hii ya leo. Siku hii nilipenda kichwa cha maneno nikizungumza katika lugha mbili au lugha tatu, na kichwa cha maneno ambacho kinazungumza kikisema kinahusu watu ambao wanajiita wachungaji. Hili jambo kama nilitia katika lugha taifa ya Lingala, nilitaka baadhi ya watu ambao hawakisikii Kiswahili, maana inaenda katika mitandao tofauti, inapaa image hii, kumbe inabidi wasikie na wao kinachoendelea hapa thème ya leo, yani mada ya leo waisikie katika hiyo lugha. Ni kwamba tuna masikitiko yaliyokuwepo makubwa sana kabisa, masikitiko ambayo nimeamua kuzungumzia leo hii, kwa maana kuna baadhi ya watu wanajiita ni mapasta ambao wanajiita ni wachungaji, kuaminisha watu kile kitu ambacho hakiko mioyoni mwao. Hichi kitu kinatia uchungu sana katika ulimwengu wa kisasa, yani ulimwengu wa teknolojia na sayansi. Kinatia uchungu uliokuwa mkubwa sana. Tusipokizungumzia kitu kama hichi, kitakuja kupoteza watu wengi sana. Ulimwengu huyu wa leo inafahamika kwamba baadhi ya watu wanajua kwamba Yesu ni Mungu. Na jambo hili la kujua kwamba Yesu ni Mungu limeanzisha na mtu mmoja. Mtu mmoja, ukienda katika kitabu cha Biblia Tito 2:13 ndo alianzisha Ukristo Paulo. Lakini mada yangu siko huko ambapo kulikuanzia Ukristo, hapana, wala kulikuanzia uungu wa Yesu, hapana, siko huko. Kumbe mimi nitaka kuzungumzia tu mada ambayo inahusikana na udhaifu wa Yesu. Lau kwamba Yesu akiwa Mungu hawezi kuwa na vitu hivi ambavyo nitakavyovitaja hapa. Maana wengi, mapasta wengi wanatuaminisha, wanatushuhudisha kupitia andiko ambalo ni la Tito 2:13. Andiko hilo wanalichezea sana wakizunguka na kwenye Yohana 1:1. Pasta akikusomea hapo anaona kabisa ameua kila kitu. Anasahau ya kwamba mwandikaji wa Yohana 1:1 si Yesu. Si Yesu. Anakudai kwamba hiyo andiko lipo katika Injili. Ukimwomba Injili ya Bwana Yesu hata kuonesha ambapo Injili ya Bwana Yesu ipo, na ukionekana na Injili ya Bwana Yesu anakuua. Ndio maana mimi nitaka kuzungumzia hili jambo ili kuwafungua baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu ambao bado wanafungana kabisa, hawaoni ambapo wanapoenda. Kuna pasta mmoja ambao mimi huwa namfagilia baadhi ya mambo ambayo anayofanya. Huyo pasta ni anafahamika, mnamfahamu nyote kwa ujumla, yuko kwenye mitandao, anaitiwa Chimanda. Pasta huyo anawapiga mapasta wengine vita kabisa, kwa maana wanatenda mambo ambayo yasiyokuwa ya haki, wanajifanya kuwa wana roho wa Mungu hali ya kuwa si kweli, yaani wanafanya mambo yasiyowezekana makanisani. Kumbe mimi tapenda nikufahamisheni kwamba Kitendo cha Yesu kuwa Mungu, Mungu atakapomuuliza Bwana Yesu, ewe Yesu, ni wewe ndiyo uliowafanya watu hawa wakuite kuwa Mungu na mama yako? Yesu aliwakana kabisa, akanawa mikono kabisa, akanawa akasema, ewe Mungu umetakasika. Mimi lau kwamba ningeliwaambia waniabudu kuwa Mungu ungelijua, lakini mimi sijawaambia chochote. Kama utawaadhibu unajua gisi utawaadhibu, kama utawaadhibu uwe mwenyewe ndio unajua. Hapo Yesu amewanawa mikono kabisa, amewanawa kabisa. Ili sasa akuwe na sifa ya Mungu, ili ukuwe na sifa ya Mungu, kwanza Mungu hana sifa ambayo kwa idadi ya miaka yake Mungu wala haijulikani hata kidogo. Idadi ya miaka ya Yesu, Yesu alipoanza kufundisha alikuwa na umri wa miaka 12. Pako hoja ambao wanaileta hapa, mimi nitakuja kuizungumzia nyuma. Tunaenda andiko la pili linaonyesha kwamba Yesu sio Mungu. Siku moja Bwana Yesu alikuwa anatoka sehemu anaenda, akakutana na wanafunzi wake, njaa ikampiga kabisa kweli kweli. Njaa ilivyompiga akafika baharini, akakutana wavuvi wanavua. Akawauliza, jameni, hakuna kitoweo? Walivyomjibu, walichukua samaki wa kuokwa kipande, wakampa Bwana Yesu samaki wa kuokwa. Hilo andiko nalipata katika 21 aya ya 4 Yohana. Hiyo linaonyesha kwamba Bwana Yesu hana sifa hata ya uungu, maana Mungu hali. Mungu hali kabisa. Mungu hali. Andiko la pili linatuonesha tena na linaleta kwamba Yesu alikuwepo na uongo katika ndani yake. Ukisoma katika 18, 19 hadi 25, 5, 9, 5:39 Mathayo. Yesu anasema hivi: atakaye kupiga shavuni la kusoto mgeuzie lingine la kulia. Mungu apigwe. Hiyo inaingia akilini kweli? Lakini swali la kujiuliza, je, kipindi yeye alivyopigwa kofi kweli aligeuza lingine ili kweli awe na ukamilifu kabisa, ni Mungu kabisa, wala hapindishi sheria yoyote ile? Lazima naye atimize aliyoyanena. Unaona, kama alitimiza 18, 19, 25 Yohana. Yesu alivyopigwa kofi, kuna majanga ambayo alifanya, alikuwa mahakamani kule wamemshitaki. Baada ya kutoka huko kuna maneno ambayo alisema ambayo hayawaridhishi waliomshitaki huko, wakamtia kofi. Ewa, alimpanga la ukweli kabisa, la kwamba alikuwa ni mtu wa haki angelisema hivi, wala angelikuwa Mungu angelisema hivi, piga na lingine shavu. Lakini alijibu kwa huzuni, unanipiga kwa kosa gani? Huko unaona hicho kitu, huyo sio Mungu. La pili, baadhi ya mapasta wanasema kwamba Yesu ni Mungu. Hao mapasta tunao mjini kwetu hawajawahi kumuona Yesu, lakini waliokuwa na Yesu, waliokuwa pamoja naye, waliyetembea na Yesu, waliomuona kwamba Yesu ana pepo kabisa. Sio maneno yangu hayo, bali ni maneno ya Biblia katika 10:19 hadi 20 kitabu cha Yohana. Ukisoma hapo utaona kila kitu. Mimi hapa ninatoa tu mabaadhi ya maandiko yanaonyesha udhaifu wa Yesu, yaonekana kwamba Mungu hapashi kuwa na udhaifu wa hivyo. Haijatosha, Yesu huyo huyo alidai mbele ya wanafunzi wake kwamba wakati Ibrahima yeye ipo hamkumheshimu. Ibrahimu alishuhudia siku zangu za kuzaliwa, mimi nilikuwepo mbele ya Ibrahimu.
Wafuasi wale watu walikuwa pamoja naye wakamuona huyu mtu hafai kabisa, walimpiga mawe. Mungu akapigwa mawe na binadamu wake aliyewaumba yeye. Hicho kitu kinakuja akilini kweli? Sio mimi ndo nilisema. Ingia katika 10:30 Yohana utayakuta hayo. Jambo la ajabu la kushangaza sasa, Yesu na mama yake, inafikia kipindi Mungu na mama yake wanaalikwa harusini. Hapo sitaki nipalete parefu kwa maana mada hii ni ndefu sana. Walivyoalikwa harusini, Yesu aliingia wa nyuma kabisa, akaenda mstari wa nyuma, maana harusini kuna sheria zao. Kama alienda kuikaza kule nyuma kule, msosi ulikawia kufika, ukaisha kabisa, atafikiliwa. Akamwambia mama yake, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia, yani hajafikiliwa na vinywaji vikaisha. Akaamua kuagiza wanafunzi wake maji, ndo akamletea. Basi kwa utukufu wa Mungu akamjalia, akayabariki. Kwa utukufu wa Mungu aliomba Mungu amsaidie, maji akageuka vinyo. Uko unaona? Baada kutoka harusini sasa pakatokea kisanga. Saikunywa juisi kule, hajakula msosi yoyote. Akakutana mfarisayo mmoja. Baada ya kukutana mfarisayo mmoja, huyo mfarisayo akamwambia hivi, leo nakutaka chakulani kwangu bwana. Maana walikuwa wanatamani kiongozi, alikuwa kiongozi wa dini na unatamani aje nyumbani kwako bwana. Alipofika nyumbani kwake, kilichomshangaza huyo mfarisayo, Yesu alipofika mbele ya chakula, Yesu alikula bila kunawa. Ukisoma katika 11:37 Luka utakutana hayo maneno yako hapo. Mimi sitaki niwe mfasiri wa sana, hapana. Mimi nakwambia tu maandiko, utaenda kujisomea peke yako. Chukua bike na karatasi, unanitazama, uchukue bike na karatasi ili uandike maandiko haya, ukatazame ndani ya Bible yako, utagundua kwamba wanaosema kwamba Yesu ni Mungu wao wanakosea kabisa na wanakufuru kabisa, kufuru iliyokuwa kubwa sana. Alivyokula bila kunawa, haijaishia hapo tena, haijaishia hapo, mpaka baadhi ya waandishi wake kuona kwamba huyu alikula bila kunawa, huyu amerukwa na akili kabisa, juu ya njaa anakula bila kunawa, amerukwa na akili. Basi siku nyingine Yesu alipigwa na njaa. Hiyo yote ni mitihani ambayo Mungu anampa na aone kwamba yeye sio Mungu, maana Mungu hawezi kusikia njaa. Alisikia njaa akaenda sehemu moja akatulia katika chini ya mti. Kwa ajili ya njaa akaulani mti, alifikiri kuna matunda. Mti huyo kwa Kirundi wanauita umsukoni. Hajauona hata tunda lolote lile, akawambia mti, kuanzia leo yasipatikani matunda. Mpaka hivi huyo mti wallahi haujapataga hata tunda limoja. Anaulani mti kwa sababu ya njaa. Kama ni hatari. Basi baada ya kulani mti hapo, Mungu akuachia hapo, Mungu akuachia hapo. Yesu mwenyewe wanaodai kwamba ni Mungu ilibidi aondoke zake baada ya kukosa chakula hapo, akatoka akaenda zake huko na njaa njaa zake zote. Alipofika mbele huko, Ibilisi alimjaribu. Mungu alimtumia Ibilisi, maana yeye sio Mungu. Yeye sio Mungu. Mungu alimtumia Ibilisi ili amjaribu kweli wale ambao wanaomuita Mungu yeye ni nani, ili tujue kabisa kabisa Yesu ni nani.
Bwana Yesu waonee hapo.
Ukisoma katika 17:3 Yohana inasema na uzima milele ndiyo huyu, wapate kujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee. Yaani kuna Mungu wa kweli na wa pekee ambaye ni Mungu wa wapi? Yuko mbinguni, na Yesu Kristo uliye mtuma. Yaani Kiufupi na kiuchache, tukimalizia hapa, tunakusanya tunasema kwamba aliyemtuma Yesu ni nani? Ni Mungu, na Yesu ni mtume wa Mungu. Ikiwa uko na swali lolote, nifate kwenye komenti, nitakujibu. Na ikiwa bado mpya kwenye channel yetu, usikosi kusabone wala kushare ili uweze na kupartaje, uweze kuchangia vipindi vyetu. Wiki ijayo inshallah tutakuendelesheeni kifo chake gisi kilivyoendeka, sketch waliocheza pale, tutakuonesheni namna gani Bwana Yesu ni mwanadamu. Hivyo inshallah, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.